Nafikiri ni video ya muda kidogo, ila katika kipindi hiki imezunguka ikimuonesha shekhe mmoja wa Kishia anayeitwa Hemedi Jalala akieleza suala la mwanamme kumuingilia mkewe katika tupu yake ya nyuma, katika dubur, kinyume na maumbile. Katika mazungumzo ya shekhe huyu kuna mambo kadhaa aliyaleta, lakini ukisikiliza kwa makini inaonekana lengo lake ni kutaka kusawazisha tuhma dhidi ya Mashia, kuwa wao Mashia wanaruhusu mwanamme kumuingilia mkewe katika tupu yake ya nyuma, ni kinyume na maumbile. Kwa alitaka kusawazisha na kuonesha kwamba haya sio masala ya ushia tu, hata huko Ahlus Sunna huko yapo, ni masala.
Akawatuhumu Mashia, alituhumu Qur'an, na ndiyo maana aya huwezi ukaitumia kuharamishia kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Huwezi ukatumia aya hii kwa sababu aya ni mujmal. Sasa inabidi turudi katika riwayat. Riwaya zilizopokelewa zinasemaje? Riwaya tukirudi kwenye vitabu vya kisunna, sasa kwenda kwenye habari za Mashia, tukirudi kwenye vitabu vya kisunna tunawapata baadhi ya maswahaba waliofanya tendo hilo na wakasema linafaa. Lakini unaporudi kwa maulama wa madhehebu hizi nne, wako waliolijuzisha tendo hilo na wako waliolifanya. Wengine wakaulizwa wakasema, sasa hivi natoka kuoga janaba kwa josho hilo. Mtuhumiwa wa kwanza si Shia katika masala haya. Ukiirushia mawe nyumba ya vioo ya mwenzako na wewe ya kwako ina vioo, itavunjwa vile vile ya kwako. Kwa hiyo masala haya itiyanu nisaa fi adbarihinna, masala ya kuwaendea wanawake kwa lugha maarufu kinyume na maumbile, ni masala mukhtalafun fi, ni masala wanawazuoni wamekhtalifiana. Sababu yake ni nini? Aya ni mujmal, aya haiweki waziwazi na riwaya nazo vile vile haziweki waziwazi. Nataka nimalizie hapa. Hao mashia wanaotuhumiwa, Al-Imamu Al-Baqir salawatullahi wasalamuhu alayhi alipoulizwa swali kuhusu masala haya, akaulizwa na nini mnafanya? Akasema sisi ni ahlul bait la nafalu dhalika.
Hivi ndivyo kawaida ya watu wa batil walivyo. Watu wa batil kazi yao ni kufanya talbis, kuchanganya changanya baina ya haki na batil, halafu watu wasielewe haki iko wapi na batil iko wapi, kuwavuruga vuruga watu katika jambo ambalo liko wazi, lina maelezo ya wazi, lina maandiko ya wazi, hawavuruge watu tu. Hii ndio kawaida ya watu wa batil, na ndio umuhimu wa kufanya rudud, kuwarudi na kuwapinga watu ambao wanazungumza mambo kwa hawa za nafsi zao, kiasi ambacho akataka kuonesha kwamba jambo hilo, na hawa mashia ndivyo walivyo. Mara nyingi wakituhumiwa jambo, wao hawajibu kupitia vitabu vyao na maelezo yao. Wao wanataka kuonesha Ahlus Sunna lipo, na akieleza Ahlus Sunna lipo halielezi kwa uadilifu, atafuta maneno ya kuundaunda, kuchukua hapa kuweka pale, alafu aoneshe kwamba Ahlus Sunna wanalo hilo jambo. Sasa kama umetuhumiwa wewe Shia kuhusu jambo fulani, tumia vitabu vyako kuonesha kwamba halipo, na Ahlus Sunna nao watatumia vitabu vyao kuonesha kwamba hilo jambo halipo. Lakini kwa kuwa madhhabu yao ni madhhabu imejengwa katika uongo na talbis, basi hivi ndivyo wanavyofanya, kadhalika yafalu. Ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi, suala hili la mwanamume kumwingilia mkewe katika tupu yake ya nyuma, dubur, ni suala la haramu kwa mujibu wa mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu. Na tukianza na hiyo aya ambayo Sheikh Jalala ameieleza na kuonesha kwamba aya huwezi kuitumia kuharamisha, aya inaruhusu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya hiyo, nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, wake zenu ni mashamba yenu au ni shamba lenu, basi liendeeni shamba lenu kwa namna mtakavyo. Aya hii haizungumzii suala la dubur, haizungumzii suala la tupu ya nyuma, sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema nisaukum harthun lakum, wake zenu ni shamba lenu. Harth ni shamba. Neno harth lina maana ya sehemu ya kupanda mbegu ili mazao yaote. Na ndio maana Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma akasema innama yani bidhalika mawdhi'a alwalad, kama ilivyotajwa katika tafsiri ya Tabari. Hakika hapana vingine, Allah subhanahu wa ta'ala anakusudia kwa jambo hilo sehemu inayopatikana mtoto. Ni wazi kuwa mtoto hupatikana kupitia farji, tupu ya mbele, na si kupitia dubur. Kwa Allah aliposema fa'tu harthakum, alikusudia sehemu ya uzazi na si sehemu nyingine, kwa sababu sehemu ya nyuma si sehemu ya uzazi, si shamba, huwezi kupanda mbegu ikaota. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo jingine, Sheikh Jalala anasema kwa madai yake kuwa aya inazungumza kwa ujumla, Kwa hiyo hakupata tafsiri katika aya. Kama hukupata tafsiri, hukuelewa wewe, nani anayezifasiri aya za Qur'an? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, tumekuteremshia wewe Muhammad hii dhikra, hii Qur'ani, ili uwabainishie watu yale walioteremshiwa. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kazi yake kubainisha na kufafanua ili watu waelewe. Je, katika kuifafanua aya hii amesema nini? Au ndio hiyo talbisi ya Mashia kwamba riwaya haziko wazi? Zipi ambazo haziko wazi? Labda za kwenu kwenye Ushia, lakini huku kwetu riwaya ziko wazi kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameelezaje? Maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wameelezaje? Ambao wao ndio wanafunzi wa Bwana Mtume waliyemuelewa, wamezungumzaje kuhusu aya hii? Ni kama unavyozungumza wewe Mshia Sheikh Jalala. Wanawavyuoni wa tafsiri wanaotegemewa wameelezaje aya hii? Wanawavyuoni wa fiqhi katika madhahib nne za Ahlus Sunna wal Jamaa wameelezaje aya hii? Je, wao wameeleza kwa inajuzu mwanamume kumwingilia mkewe kinyume na maumbile, au wameeleza kuwa kuna khilafu? Jambo haliko hivyo. Katika riwaya zilizopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akizungumza aya hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema muqbilatan wa mudbiratan ma kana dhalika fil farj, akieleza kwamba tunaruhusiwa kuwaingilia hao wake zetu kupitia hiyo tupu ya mbele, hali ya kuja kimbelembele au kwa nyuma, maadamu ni katika tupu ya mbele, maadamu ni katika farji, kimbelembele au kwa kuja kwa nyuma, maadamu ni katika farji, kwa staili unayotaka. Hapazungumzwi suala la kuingia katika dubur. Kuingia katika dubur kwa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, jambo la haram limekatazwa. Miongoni mwa hadithi hizo ni pale Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema, mal'un man ata mra'atahu fi duburiha, ni mwenye kulaaniwa, amelaaniwa anayemuingilia mkewe katika tupu yake ya nyuma. Hadithi hii ameipokea Imam Ahmad katika Musnad. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la yanzuru Allahu ila rajulin ata mra'atahu fi duburiha, Allah hatamtazama mtu ambaye amemuingilia mke wake katika duburi yake. Hadithi ameipokea Imam Tirmidhi. Kadhalika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man ata haidhan au imra'atan fi duburiha faqad kafara bima unzila ala Muhammad, mwenye kumwingilia mwanamke akiwa katika hedhi au mwenye kumwingilia mwanamke katika tupu yake ya nyuma, basi ameyakufuru yale yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ameipokea hadithi Imam Abu Daud na Imam Tirmidhi na maimamu wengine wa hadithi. Na wanavyuoni wameeleza kuwa makusudio ya hadithi hii ni kuonesha ukubwa wa dhambi hiyo na si kufuru inayomtoa mtu katika Uislamu. Sasa Sheikh Jalala, wewe ukisema kwamba riwaya haziweki wazi, haziweki wazi kitu gani?